Wananchi wanaotumia kivuko eneo la feri jijini Dar es Salaam kuelekea Kigamboni wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka za kuwawekea miundombinu ya huduma ya kusafirishia abiria ili kuondoa kero ya usafiri inayowakabili kwa muda mrefu na kuleta usumbufu. Fatuma Hassan, karibu.
Wakizungumza na Channel 10 ilipofika eneo la feri jijini humo kwa lengo la kuangalia hali ya usafiri baada ya wakala wa ufundi na umeme kuingia mkataba na kampuni ya Azam Marine wa kusafirisha abiria kufuatia kuwepo maharibiko ya mara kwa mara ya vivuko vilivyopo, hali inayoleta usumbufu kwa wananchi.
Napanda watu 2000 karibuni masaa 3 au 4 yanatumika, masaa 2 au saa 1.5 yanatumika, watu hatujafika ng'ambo. Kwa hivyo tunahitaji vituo kama hii, kama hichi kisafiri sasa hivi hivi vidogo vidogo hivi vipatikane 6, hivi vinakwenda faster, vinakwenda vinarudi, vinakwenda vinarudi, vinakwenda vinarudi, vinakwenda.
Kwa hiyo hata si pia unavyotuona wajasiriamali tulikuwa tunapata shida sana kuvuka. Tunachukua masaa hata kama masaa 6. Umeona? Lakini saa hizi kama unavyoona hali mzuri, watu wanafurahi, wananchi wanafurahia. Kweli tunawashukuru. Muendelee huduma mzuri, mtujali wananchi wenu.
Usafiri kwa kweli wa Azam umesaidia sana kwa kweli. Naomba serikali ingebuni kama hivi. Kwa sababu ile kubwa inachukua muda mwingi kupokea mizigo, magari, time inakuwa nyingi sana. Hii ya abiria peke yake inakuwa nafuu kwa sababu hapa ni padogo pafupi.
Maana saa 12:30 tutakuwa mtoto uwe darasani. Sasa hivi tunawahi, tunaingia vipindi vyote tunasoma. Kwa hiyo sio ni wanafunzi wengi wamesaidiwa kielimu, kwa sababu wengine wanatoka mbali, wakifika pale mpaka aanze kusubiria pantoni Magogoni litoke huku, lianze lipandishe, lishushe, linini, muda mwingi sana wachukuliwa. Kwa hiyo mpaka mida hii, yani mpaka saa 11 labda mtoto katoka huko, akifika mpaka saa 11 dakika 5 tayari kashafika huku fast. Kwa hiyo anakuwa anawahi huko, pengine sehemu nyingine anafika kwa uharaka. Kwa hivyo yani tunashukuru.
Wananchi hao wameeleza kufurahishwa kwao na huduma inayotolewa na kampuni ya Azam Marine na wameishukuru serikali kwa kuwa usafiri umesaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa adha ya usafiri. Mtazamaji wa Channel 10, kama ulivyoweza kuyasikia, hayo ni maoni ya wasafiri wanaotumia vivuko mbalimbali hapa katika maeneo ya feri kwenda Kigamboni. Ni wakala wa TEMESA ambao wameweza kuingia makubaliano na Azam Marine kuweza kutoa vyombo vya kusafiria kwa ajili ya kuwasafirisha abiria mbalimbali. Kutoka hapa maeneo ya feri, nikiripoti Fatma Hassan, Channel 10.